Huyu mzee anazaliwa 1942, Raila Amolo Odinga. Mimi hata mama yangu alikuwa hajazaliwa.
Kwenda huko.
Alikuwa hajazaliwa. My mother alikuwa hajazaliwa. Yes, I'm telling you. So
Order, order, order. Order.
mimi ni mjukuu wa Raila Amolo Odinga. Yes. Nitaenda moja kwa moja kwa mjadala.
Wacheni aongee bwana. Wacha mzee aongee.
Yes. The media fraternity, good evening. I'm Wycliffe Shikuku, aka the Ruto Man. I am the kiongozi wa walio wengi katika bunge ya mwananchi. Niko hapa kwa kujadili maneno ambayo imeletwa katika hii bunge na nitaanza moja kwa moja. My first presentation is about will Ruto maintain up to 2032? Hiyo swali sijui ukiuliza kwani unataka answer gani? It's just yes. Kwani my friend, bado mnaota? Bado mnaota? Bado mna ile mnadanganya mzee kwamba 2032 atakuwa na ile nguvu. I'm telling you, you have to wait. 2032 hapo nitasema mzee Ruto ametosha. If there is any challenge.
Kidogo kidogo. Chukua swali.
Yes.
Mbosha nakuuliza swali.
Swali la na mimi nitaanza.
Oh, nimesikia kijana Mr. Speaker, nimesikia kijana anaita Raila Amolo Odinga mzee. Tunataka tuambie kati ya wewe na Raila Amolo Odinga nani mzee?
Yes. Yes. Thank you Bwana Speaker sir. Wacha nijibu swali.
Raila bado kuna meno zote.
Wacha nijibu swali ya Omosh. Omosh ni kama anafikiria kwamba meno ikiwa mdomoni na yule ambaye hana meno, yule hana meno ndiye mzee. Shida ya Omosh hajasoma sana. That's a problem. Hiyo ndio shida. Huyu mzee anazaliwa 1942, Raila Amolo Odinga. Mimi hata mama yangu alikuwa hajazaliwa.
Kwenda huko.
Alikuwa hajazaliwa. My mother alikuwa hajazaliwa. Yes, I'm telling you. So
Order, order, order. Order.
mimi ni mjukuu wa Raila Amolo Odinga. Yes. Nitaenda moja kwa moja kwa mjadala.
Wacheni aongee bwana. Wacha mzee aongee.
Yes.
Wacha mzee ako sawa.
No, hiyo swali imeenda.
Mzee uko sawa, ongea, ongea. Mzee ongea 1 hour.
Yeah, swali imetendeka. Yes.
Unaongea 1 hour.
You, hey, order, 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 order. Yes.
Kidogo kidogo. Oya oya, cheki ona.
Tulieni mzee aongee bwana.
Oyuko, oyuko, oyuko. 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 Hapa kila mtu ako na haki ya kuja hapa kuongea.
Yeah.
Na hii bunge si watu wa Azimio peke yake.
Kabisa, kabisa Omosh.
Hii bunge ni ya kila mtu.
Omosh uko right. Omosh uko right.
Na kama unapiga kelele hapa, venye ukiingia ndani hapa sasa
Mzee tulia, utaongea, usikuwe na wasiwasi.
Yes.
ongea.
Wacha huyu mzee aongee bwana.
Hey. I hope you are getting me.
Ongea mzee. Mzee ongea, endelea.
Sawa sawa. Sawa, watulize, sawa, watulize. Watulize.
Haya, nasema hivi. Members.
Wewe mzee.
Haya, tunasema hivi.
Wewe amevaa nguo ya Mudavadi anasumbua hapa.
Haya, kama mnapenda kupoteza wakati, we will be handling like this. Mimi nasema hivi.
Mimi nasema hivi kama speaker. Order member, mimi nasema hivi, mimi wewe.
MP wa Mount Kenya sasa hivi wanasema one man one vote one shilling. Nataka niwaambie hivi, ile BBI ambayo inatuambia hapa hivi ilikuwa inatuambia inataka kuongeza extra 70 constituencies. Wale extra ni wabunge, wale wabunge mngewalipa na nini? Ingekuwa pesa ya Kenya. Na kwa hivyo mkituambia kwamba hiyo BBI ilikuwa fair, niambie wale 70 MPs ukicompare na wale ambao assistant CS ambayo Ruto ameintroduce ambao ni only 24, if you compare the 70 and the 23, who is fair? In fact, the BBI ilikuwa inaua.
Wakongo wanatusumbua tena.
Kama nyinyi mngechukua serikali hii, Kenya ilikuwa mbaya kabisa. Kwa hivyo mtudanganye kwamba saa hii mnatuambia nini? Does Gachagua has power to force three deduction? Does Gachagua has power? I want to tell you like this. Ninawaambia Gachagua akiongea ni executive imeongea. Gachagua akiongea, that is executive voice talking. Hakuna wakati Gachagua anaongea hii, Wetangula aongee hii na Ruto aongee hii. Kwa hivyo Gachagua akisema 3% deduction, and I want to tell you, hiyo 3% deduction ukipiga hesabu mtu ambaye anapata 30,000 kwa mwezi, ukipiga hesabu 3% ni 900 shillings.
Kwenda huko.
Hii hesabu ya
2 seconds.
yes,
Malizia mzee.
hiyo ni 900 shillings.
Umeongeza dakika moja.
Kwa hivyo hii hesabu ya ambayo Azimio Brigade ambayo mnapiga hesabu ambayo iko wrong,
Ende uze kahawa.
msidanganye wananchi kwamba 3% pesa mingi.
Imeisha.
The last point.
Ah, imeisha.
Malizie. Otieki, otieki.
Kitu nimesema imeisha, achana nayo.
Eh?
Si lazima ongee kitu yote. Imeisha.
Okay.
Mtu next.
Okay, ni sawa, tutaongea baadaye.